Hawawezi kufikia hapo kwa miezi 5 au miaka 10, lakini inatuonesha kwa muda mfupi tumefikia hapo. Kwa nimalize mazungumzo yangu kwa kusema niandikie kutumia WhatsApp. Nitaanza kusoma meseji hizo siku ya Jumamosi, kuanza kufuatilia yupi amehitaji, yupi hakuhitaji. Lakini ombi langu ni moja tu. Ukitumia kipimo hivi ambavyo kwanza vinapima infection yoyote, ndio kazi ya vipimo hivyo, sintokujibu. Kwa sababu nimeshasema vipimo hivyo sina mpango navyo na havina maana yoyote. Ila sikushawishi uvikatae, ni bora ukaende kutumia karanga kama unaamini kipimo hicho. Kwa sababu hatutaki tena kupoteza muda kwenye fikra zetu, tuna mambo mengi ya kufanya. Unamweleza mtu kitu aelewe, au amtafutie msomi wa siri yake au msiri wake, amuelimishe. Akishaelewa achukue hatua. Lakini kama utafuti msomi akakufafanulia hiyo lugha ya Kiingereza ili upate kuelewa, wewe utakuwa unamtumia tu Msigwa, Msigwa hata kujibu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini yule anayesema bado atuthibitishie ametumiaje dawa, anitumie audio, ametumiaje dawa, amepima kipimo gani kinachothibitisha yeye bado ni positive, ili tukibahatika tumalizane naye ili mambo mengine yaweze kuenda. Nafikiri hili nitakuwa nimeeleweka vizuri sana. Na tumia mimi na namba nyingi, lakini namba ambayo kila wakati iko WhatsApp, ni kwa muda mfupi tu haiko WhatsApp, ni 0752 819047. Ukitumia namba hii nitachelewa kukujibu, lakini nitakujibu kwa sababu muda mwingi nakuwa na mawasiliano ya kimtandao. Kwa hiyo ninaweza nikapokea taarifa na nikajibu taarifa, lakini nimekusudia kuanza kujibu siku ya Jumamosi na ya Jumapili. Tuone tunakwenda vipi. Kwa hiyo leo yangu ni hayo. Naamini kesho ni siku nyingine, tutazungumza mengine kutokana na yale ambayo tunayoyapata na tunayasikia kutoka kwa ndugu zetu, marafiki zetu ambao wao wananitembelea na kuniuliza nini tufanye ili tuondokane na changamoto inayotukabili na tubaki kubwa zaidi. Usipende kusema haiwezekani. Kama ni kibaraka fine, maana unamtumikia mtu mwingine, huwezi kuacha ajira yako. Lakini kama sio kibaraka usifanye hivyo, unajikwamisha mwenyewe. Watu wanafikiri, watu wanaonesha faida ya kufikiri kwa kubuni na kurahisisha maisha. Leo watu wanatengeneza namna hata ya kushika mayai 30 kwa dakika moja. Maana yake wanafikiri. Sasa ukiwa mtumwa wa kiakili, ukiwa hujapata uhuru wa kiakili, wewe utaendelea kupinga na utaendelea kuonesha jitihada zako kusaidia jamii yako. Wewe utatumia ubinafsi wako na roho yako mbaya kuwakandamiza watu ambao wanakuzidi maarifa. Ile ndio tatizo kubwa liko barani Afrika. Kwa lazima utambue na ujitambue na watambue wenzako. Usikose kutumia 0752 81 90 47 kwenye message hiyo. Usikose kunipigia kupitia 0713646691. Kuishi bila mistari miwili, tunakuja kuhitimisha kwa kishindo. Hakuna kinachoshindikana. Usirudi nyuma, piga hatua katika safari yako ya maisha. Mungu ibariki Afrika. T.R.